Kwamba tumempokea rais wa CAF, Dr. Patrice Motsepe, amekuja kujionea utayari wetu wa kuwa wenyeji wa CHAN. Na tunafurahi kwamba amefurahi kuona maandalizi, amefurahi kuona uwanja wa Benjamin Mkapa ambao ndio utatumika. Tumempa taarifa kwamba kazi ya kuandaa viwanja vya mazoezi pia inakwenda vizuri, tuko zaidi ya 70% kwa maana ya kutengeneza zile pichi za kuchezea, vitabakia vitu vidogo vidogo vya kumalizia, na hadi kufika mwisho wa mwezi huu vile viwanja vya mazoezi na vyenyewe vitakuwa tayari kwa kutumika. Tunatumia uwanja wa Major General Isamuhyo, tunatumia pale uwanja wa pale Gymkhana, tunatumia na pale Law School. Na kote kazi zinaendelea za kuvikamilisha viwe tayari kwa ajili ya mazoezi, training fields. Lakini tumemjulisha pia utayari wetu wa AFCON. Lakini pia hapa Benjamin Mkapa uwanja huu unafanywa ukarabati. Hivi ulivyo uwanja wenyewe uko tayari kwa mazoezi. Yaani hata leo hapo ukitaka CHAN tunaweza kufanya. Na yeye mwenyewe kajionea hizo nyasi zilizopo hapa Benjamin Mkapa ni nyasi halisi. Lakini pamoja na hayo, hivi viti vyote mnavyoviona, bachi ya kwanza ya viti 20,000 itakuja mwisho wa mwezi huu. Baada ya hapo, kila baada ya wiki mbili tunaleta banchi ya pili viti 20,000, tutakuja tena banchi ya mwisho viti 20,000. Uwanja huu tunaufunga viti vyote zaidi ya 60,000 vipya. Na tukifikia hapo tutakuwa tumekamilisha, kwa sababu sasa hivi tuko zaidi ya asilimia 70. Sehemu kubwa ya kazi iliyobaki ni ya viti, ndio inabakiza hiyo 30 iliyobaki. Huko ndani kama mnasikia hayo makelele, ni kazi ndogo ndogo, kumalizia kufunga zile kaseti za AC, kuweka mifumo ya zimamoto, kuirekebisha, sio kuweka, kuirekebisha kwa sababu imeshawekwa. Lakini kizuri zaidi ni kwamba karibu vifaa vyote vya kurekebisha uwanja wa Benjamin Mkapa viko hapa uwanjani. Kwa hiyo ni kazi kama ya wiki mbili tatu, mkandarasi anamalizia, baada ya hapo kila kitu kitakuwa tayari. Lakini hata ukitaka sasa kuleta CHAN uwanja wa Benjamin Mkapa, tupo tayari. Patrice Motsepe mwenyewe ameona hii tartan tuliyoweka. Nyinyi wote waandishi wa habari mmesimama hapa. Hii ni mpya kabisa, haina miezi miwili. Kwa hiyo tuna uwanja uko tayari kwa mashindano.